Gloria Milimu, KTN.
The residents of one of the oldest historical sites, Old Town Mombasa, are lamenting over poor drainage and garbage littered all over the area that hosts Fort Jesus and other important monuments visited by tourists. And as Tobias Chanji reports, residents want the county government not to collect revenue until the issue has been addressed.
Old Town Mombasa boasts itself as the town of firsts in Kenya, if not East Africa. First police station, first US embassy, first hotel, first hospital, first port, among many amenities. Together with Fort Jesus, the area attracts thousands of tourists on a daily basis. But now, locals are crying.
Haya maji machafu, mashimo machafu yatutia dhiki. Mimi nikipita mpaka mpande juu juu, kupanda kushuka ni tabu. Umri wangu na kupanda na kushuka pia ni tabu.
Hivi vilio vimekuwa vikipitia viongozi, tukianzia na MCA wa Old Town. Wakati ni huu ambao uwepo wenu unafaa uweze kuleta natija katika maeneo bunge ambao mnawakilisha, lakini kufikia hivi sasa hakuna jambo ambalo limeweza kusaidika kwa wakazi wa Old Town. Kumekuwa na vilio vingi kutokana na watu wa Old Town, si maji, si taka, si maji machafu, na hivi sasa ni sewage. Na kila tunapoishi tunazidi kuongezewa taxes including 500 ambayo imekuwa ikitaka kuchajiwa ya takataka.
The stench emanating from the area due to garbage and poor drainage system are choking the residents. Some of the businesses to close down.
Nafikiri mweza kuona maduka mengi yamefungwa sasa. Kuna wenzetu hapa wanauza vyakula wameshindwa kufanya chakula kwa sababu hii sasa ni health hazard.
Hali imekuwa mbaya. Old Town sasa hivi imekuwa kama Moroto, kunanuka kila pahali, magonjwa, vipindupindu.
Old Town, it is well known. It is an historical site. Utakaye kumleta mzungu yoyote atakwambia nataka munipeleke Old Town. We are lucky and we are privileged, lakini you politicians are killing for us these privileges. Ukiangalia taasisi zote za kiserikali ziko ndani ya Old Town.
Joined by other Mombasa residents, they are now asking the county government not to charge waste management fee if the situation persists.
Enough, na sisi tumechoka na tunawapatia makataa ya siku 7 kufanya vitu viwili. Number 1, wasuluhishe hili tatizo la mismanaged sewer system. Number 2, waondoe ile 500 ya ushuru ambao wameweka kwenye maji.
Wewe na watu wako na kabineti yako fake, umefail na ushuru uko juu. Hapa kuna kila aina ya dhiki, angalia sewage namna hii. Sasa aibu gani hiyo tuletea?
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
That story from the coastal city of Mombasa takes us to our third commercial break right here on Weekend Prime. When we come back, we get sporty.